La tano, watu wengi maisha yao hayana ushuhuda. Kwa nini nasema ni ushuhuda? Biblia inasema tutamshinda shetani kwa damu ya Yesu pamoja na neno la ushuhuda. Tutamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo pamoja na neno la ushuhuda. Manake kuna asilimia kadhaa hapo usipoangalia vizuri, kama hauna maisha ushuhuda, uko kwenye kushindwa. Yaani kati ya watu ambao wanashindwa kwenda kwenye wokovu au watu ambao wanashindwa maisha ya wokovu ni watu ambao wanakosa maisha ya ushuhuda. We mwenzangu, kuanzia Januari mpaka saizi una maisha gani ya ushuhuda unaweza ukasimama ukaelezea ukasema Mungu amekutendea? Na Mungu wetu ni mpya kila siku. Akifanya leo anafanya na kesho. Akifanya hili anafanya hili. Ndio maana tunasema hata hili litapita, tunaamini kwamba pale anapotuvusha kuna utukufu. Kwa maana yake ni kwamba maisha yako yakikosa ushuhuda, hata ushuhuda, yani hata ushuhuda mdogo kwenye maisha yako hauna. Hata ushuhuda wa kujikwaa usiumie. Hata ushuhuda wote ile tangu Januari mpaka sasa hivi, mpaka Desemba, hauna ushuhuda wote. Alafu unasema wewe ni mwana wa Mungu. Mungu gani? Mungu wetu ni ushuhuda kila siku. Yeye ni mpya kila siku, fadhili zake ni mpya asubuhi, mchana na jioni. Hata kama unakutana na dhiki kiasi gani, kuna kipindi Mungu atakuheshimisha, kuna kipindi Mungu atafanya kitu cha ushuhuda. Tunatarajia kuona ushuhuda kwako. Leo ukisaidiwa nyumbani, basi usaidiwe, hata gari limekuchuna hivi hauna. Kweli? Hapana. Sababu ya sita ambayo inatusukuma au inapelekea tuendelee kusoma somo hili kwa undani ni inasema kama ifuatavyo: watu wengi tunafikiri mafanikio ni muujiza. Hii imekuwa ni athari kubwa sana kwa watu wengi. Watu wanafikiri kufanikiwa ni muujiza. Mafanikio yoyote hasa katika ulimwengu wa kiroho sio paka utegemee muujiza. Muujiza ni kama marupurupu kwa Mungu. Mungu anawafanikisha wale watu ambao wako tayari kujitoa sadaka kwa ajili yake. Kila aliyefanikiwa kwenye Biblia, hakuna mtu ambaye aliyelala, aliyekaa, alafu Mungu akamfanikisha tu kimuujiza. Tunaangalia watu wengi ambao walikuwa wako talented people, yaani watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye Biblia au waliofanya mambo makubwa, tunaona walistruggle. Tena kuna kipindi kingine ukiangalia Mungu anaweka upinzani mwenyewe ili tu kukutaka wewe ustruggle. Tukiangalia wana wa Israeli kipindi Musa anapambana kuwatoa utumwani, tunaambiwa Farao Mungu alikuwa anaufanya moyo wake uwe mgumu. Kwa nini alikuwa anaufanya moyo wake uwe mgumu? Alikuwa anataka Musa aendelee kustruggle bila kukata tamaa. Kwa kuna mahali tunatamani kufika, tunafikiri ni muujiza. Mungu anaweza akasababisha mambo ya magumu kwa makusudi ili tu wewe peke yako ustruggle. Ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji, napenda kuzungumza na wewe jambo hili. Elewa na utambue kwamba mafanikio yoyote sio muujiza. Na kama hautaki kuelewa, jifunze basi hata kupitia kwa ndugu yetu Yakobo. Yakobo alibarikiwa na baba yake, alipomaliza kubarikiwa akaondoka, akatoroka. Alifikiri baada ya hapo ataenda na mabaraka, yani atafika mahali akianzisha jambo litatokea akifika mahali, lakini tunaambiwa baada ya kubarikiwa na baba yake, tena baraka nyingi za kutosha, tena baraka za mzaliwa wa kwanza, lakini tunaambiwa alienda utumwani, akakaa utumwani kwa ndugu yake, kwa mjomba wake, akakaa utumwani miaka zaidi ya 14 anapambana kutafuta tu mke. Alipambana, lakini baada ya hapo alivyokuwa anarudi hali ikawa bado ni mbaya. Hata siku moja amelala, ametulia, amelala, ghafla akagundua kwamba yuko na malaika. Alimkamata akamwambia, malaika, usiponibariki, usiponibariki, usiponibariki sitakuacha. Huyu jamaa tunaambiwa alianza mapema, pengine ni saa 4 tunapoanzaga mikesha. Tuna maana Biblia inasema alikesha mpaka alfajiri. Maana yake kama ni saa 4, alimkamata yule malaika saa 4 akamwambia hautaondoka mpaka unibariki. Nafikiri kama ingekuwa ni movie tungeona namna walivyokuwa wanagombana. Na ili unielewe, hebu angalia kama ni movie, kama kuna watu walikuwa wanagaragazana wanagombana, huyo anataka kuondoka, anasema hapana, hutaondoka mpaka unibariki, mpaka alfajiri. Ilipofika alfajiri, malaika akasema watu wakiamka wakinikuta hapa nitaibika. Akampiga mguu kwenye, akamvunja paja la uso, paja la mguu. Lakini huyu jamaa akasema hata uniue hautaondoka mpaka unibariki. Akamkamata huyu jamaa akasema sasa ikabidi ambariki. Akamwambia umeshindana na Mungu na wanadamu umeshinda, nitakubariki. Ndipo tukapata jina Israeli. Israeli alijaja tu, kuna watu walistruggle wakapambana. Useme tu alibarikiwa tu, alipambana. Na wewe ndugu yangu naye nisikiliza mahali hapa, usifikiri kwamba kufanikiwa ni muujiza. Lazima upambane. Pambana katika eneo lako. Kama umeajiriwa, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, cheo utapandishwa tu huku ukimtegemea Mungu. Biblia inasema fanyeni yote kama mnafanya kwa Bwana. Kwa fanya huku ukimtegemea Mungu, usitarajie miujiza.
Ukisoma vizuri kitabu cha Danieli, ukianzia juu juu au chini chini, utaambiwa tu hawa jamaa walikuwa kwa sababu ya Mungu walikuwa ni mara 10 ya wengine. Kumbe ukiangalia huko mwanzo walikuja wakaletewa chakula cha mfalme, pengine ni mtori au pengine ni supu au chakula kizuri. Hawa jamaa wakasema sisi hatutajitia unajisi kwa hicho chakula, wakaingia gharama ya kunywa maji na mtama. Hata sijui ule mtama ulikuwa ni mbichi au ulikuwa umekaangwa, mimi sijui, lakini wenyewe walisema tupe mtama na maji. Hiyo ni gharama, walitabika ndani, wenzao wanapiga supu, wenyewe wanapiga mtama, alafu wanashushia na maji. Mwanangu, hata juisi hawakupewa wala nini, lakini walikuwa na struggle, wanapambana hadi kufikia mafanikio hayo. Walipambana sana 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 sana. Kwa hiyo ndugu yangu, hauwezi ukafanikiwa kirahisi rahisi namna hii. Nafikiri kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, hata habari ya Nuhu, nafikiri Mungu tu angeshusha safina baada ya kumwona Nuhu sasa dunia imemchukiza, angeshusha tu safina. Nuhu akashangaa tu safina huu pap imekaa, alafu baada hapo lakini Mungu alimwambia safina aitengeneze. Ukisoma Biblia ni miaka mingi amepambana safina kuitengeneza. Huyu jamaa ametengeneza safina, watu wanamziaki, watu wanasema, lakini alikuwa anaingia gharama ya kutengeneza. Mungu alikuwa na uwezo wa kuishusha safina, lakini alimtaka apambane. Kwa chochote ambacho unatamani kufanikiwa, ili ukue katika eneo lako, lazima ukubali kupambana.